Kodi ya TRA na kwa maana ya kulipa mapato ya halmashauri ya Chalinze. Dhumuni la kitambulisho hiki ni kuondoa kadhia kwa mfanyabiashara. Mfanyabiashara machinga, ninyi ni mashahidi, mara kadhaa wanakuwa wanapata kadhia ya kufukuzana fukuzana, wakionekana kwamba wanafanya biashara isiyokuwa halali. Sasa kitambulisho hiki kinakupa wewe uhalali wa kufanya biashara zako kwa uhuru kabisa, ili mradi biashara yako ni halali, ili mradi biashara yako mali ghafi yake haizidi milioni 4 kwa mwaka. Nafahamu vijana wengi sana pengine mnatamani ama mnafanya biashara ndogo ndogo, labda ya kutembeza nguo, ya kutembeza karanga, ya kutembeza korosho, ya kuuza matunda, alimradi malighafi ile haizidi milioni 4 kwa mwaka. Faida ya kitambulisho hiki ukiwa nacho wewe, maana yake wewe hautosumbuliwa na TRA kwenda kulipa kodi. Lakini hiki ukiwa nacho ndio kitambulisho chako cha biashara, una uwezo wa kwenda nacho popote nchini. Kitambulisho hiki wewe mfanyabiashara utafanya biashara yako kwa uhuru kabisa. Utatoka hapa Msata, utakwenda Kilimanjaro, utakwenda Shinyanga, utakwenda Dodoma, ili mradi umevaa kitambulisho chako hiki, utafanya biashara yako kwa uhuru kabisa, kwa sababu sasa serikali itakuwa inakutambua. Lakini hasara yake ni kwamba wewe sasa utakuwa tu kama mzururaji, na hiki kitambulisho hakitolewi bure. Hiki utakilipia shilingi 20,000, sio zaidi ya 20,000. Lakini faida yake utakaa nacho mwaka mzima bila kusumbuliwa cha kodi wala nini. Tunao wafanyabiashara wanaolipa kodi TRA, wanalipa kila mwezi, wanatakiwa wapeleke mapato. Wewe hiki ndio kitambulisho chako, hii ndio leseni yako wewe mfanyabiashara usiye rasmi. Leseni yako ya biashara ni hii. Wewe limradi nunua, vaa begani, kiweke hapa, fanya biashara yako kwa uhuru kabisa. Uza karanga zako, uza maji, uza matunda, uza nini kwa uhuru kabisa. Wamenunua wengine wamekiacha tu, wanaona labda sio kweli. Ikifika tarehe 1 mwezi wa 3 ukakutwa huko umetenga sijui nyanya zako hapa, ama umetenga unapita na maji yako hivi sijui unauza, hujavaa kitambulisho, sisi hatutokutambua. Kitambulisho chenye heri, na uwezi jua baadaye huko vyakata mkaelekezwa utaratibu na watatu hujatumia hiki kitambulisho, wewe sio mfanyabiashara halali. Kwa wale ambao mko tayari, mimi nawakaribisha. Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wa kwenye masoko, waendesha bodaboda, wachoma mahindi, mamalishe, wakaanga chipsi, matunda, maboga, mboga mboga, dagaa, iko chini ya milioni 4, alafu kasema mimi humu sija. Karibuni.
Msata oye!
Mimi na mtaji wangu unaanzia milioni 2 kushuka chini. Naitwa Ali Ramadhani Shaibu.
Mimi na mtaji wangu naanzia milioni 2 kushuka chini, ambao zamani akatoka nifungua sasa na mwaka wa tatu, ambao katika naanza pilika pilika. Lakini katika pilika pilika zangu kwa naanza mtaji uko kidogo, lakini wa TRA walifika, walikuja kupigia hesabu tathmini nende kalipe TRA. Nimeshaenda kulipa ambao TRA
Una leseni ya biashara ya TRA?
Ya TRA.
Kama unayo basi wewe hiki hakikuhusu, maanake wewe utakuwa kila wakati unaenda kulipa TRA.
Sasa nakuja kwenye kipande hicho mama tumeambiwa kuanzia milioni 4 kushuka chini. Na mimi bado sijafikia level hiyo. Je, kule naweza nikasimamisha? Mauzo ndo hayo 10,000, 15.
Malighafi yako kwa mwaka yasizidi milioni 4. Na kama una TIN namba ya biashara unapeleka kodi TRA, wewe manake ni mfanyabiashara rasmi. Hivi vita rasmi. Tumeelewana hapo?
Abdalla Msoma Malima, nilikuwa naomba kuuliza swali kwa niaba ya wanamsata. Swali langu moja, nilikuwa nauliza kwamba wakina mama wengi wanafanya biashara za mikaa hizi, na mikaa ina songo mbingu kubwa sana. Mwenyewe ili apate mkaa, labda ametoa advance yake polini, vimekuja viroba vyake vitano, anafika njiani vile viroba vimekamatwa na kale kadude kakuning'iniza anako. Je, hapa inakuwaje?
Sababu
Kama wanavyokamata kawaida, kabeba anapeleka kwenye sehemu yake ya kuuzia, anafika njiani anaambiwa wewe huna leseni ya kukata mkaa, huna nini, anakamatwa. Tunamsaidiaje mtu kama huyu? Na ashalipa kile kidude, anauza mafungu ya mikaa 500 500.
Tusichanganye mada. Tumeelewana? Tafadhali tusichanganye mada. Wewe unauza mkaa, leseni yako ya mkaa, mbona leseni za mkaa zina kitambulisho chako cha mjasiriamali mdogo, ili mradi malighafi yako haizidi milioni 4 na umeipata kihalali, vigezo vyote vimezingatiwa.
Kwa jina naitwa Kitambulisho Kibwana. Mheshimiwa, naona afisa tarafa alikupa karatasi hapo za wafanya biashara ndogo ndogo. Aligusia wauza karanga, uji, pancha, naomba niweke sawa pancha hizi za vipi? Kwa sababu mimi mwenyewe lazima pancha za baskeli. Leo inakuja moja au mbili au tatu au mbili au mbili.
Hata hizo pia ni biashara isiyokuwa rasmi.
Sasa nitapata wapi hela ya kulipia hiyo? Na wakati mimi natafuta hela na watoto watatu wanasoma sekondari, ongea sio ya nini. Shilingi 500 nikiipata na bajeti hao wanaotoka shule mpaka sasa hivi sijaipata hela hao shule nao bado wako shuleni. Shilingi 20,000 nitapata wapi mimi ili nitoe serikalini? Sikatai. Hiyo sikatai. Ila kipato changu ninachokipata hakilingani na hiyo shilingi 20,000. Kwa sababu kila siku yapo ninapokuambia wananisubiri huko watoto watatu watakula chai. Na mpaka sasa hivi nishazima pancha mbili. Sasa je, nitafanyaje ili nipate shilingi 20,000 nije nikupeni nyinyi?